Hebu sema haki. Sema tena.
Righteousness, righteousness, righteousness.
Sema tena. Ukiona duniani kote wameweka sheria kwenye mambo mengi, ni kwa sababu wanataka haki itendeke.
When you see the whole world have laws in many things, it is because they want rights to be done.
Barabarani kuna sheria zake.
We have laws of the road.
Wakiondoa sheria za barabarani, barabara haitapitika.
When they remove those, the roads we cannot even pass.
Sema amen.
Amen.
Shuleni kuna sheria zake.
In schools, we have our laws.
Kazini kwenu kuna sheria zake.
At your workplaces, there's laws.
Nyumbani kuna sheria zake.
At home, we have laws.
Kila mahali.
Everywhere.
Sema amen.
Amen.
Hebu sema kuna sheria zake.
We have our own laws.
Kuna sheria zilizotengenezwa na kuna sheria za asili tu.
They are the ones that are made, and they are the ones that are from nature.
Haleluya. Sema sheria zipo.
Sheria.
They're there.
Mwanamke anajijua afanye nini, mwanaume anajijua afanye nini. Akifanya mwanaume cha mwanamke, watu wote wanashangaa. Sema amen.
Amen.
Sababu kulingana na mazingira sheria imejitengeneza.
Because according to the circumstance, the law is made
Haleluya.
Amen.
Kwamba upaswi kufanya hivi.
that you're not supposed to do this.
Upaswi kufanya hivyo.
You're not supposed to do this.
Sema amen. Sheria kabisa ipo kwamba mkilala ndani alafu katokea nje kuna jamaa linasumbua usiku, kumetoka purukushani, mwanaume hawezi kumwambia mwanamke toka nje ukaangalia.
Laws, they're there. That when you sleep in the house and something happens on the outside, perhaps there's a man cannot go outside.
Mwanamke atasema wewe si ndio mwanaume?
A man cannot ask a woman to go outside.
Hello? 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 Yaani inajulikana kabisa kwamba anayetakiwa kufight, anayetakiwa kutoka nje ni baba.
It is known very well that whoever is supposed to fight, the one that's supposed to go outside is a father.
Mama ikibidi sana.
A woman, when it is very necessary.
Nitakushangaa ukimwambia mke wako toka nje mama,
I'll be surprised when you tell your wife, go outside.
nasikia kuna vurugu huko nje saa 8 usiku.
There's some noise on the outside at 2 in the morning.
Hello?
Amen.
Hello? Sheria, sema sheria.
Sheria.
Laws,
Japo zingine saa hizi zimeanza kuvurugwa.
some of them are.
Lakini tunapoingia kwenye kila eneo, mahakama ipo na kesi zinaendelea usiku, mchana, kila wakati.
But as you enter in every area, the courts are there. And there are many cases all the time.
Kesi zinaendelea, ni kutafuta haki.
The cases are on is to search for righteousness.
Nani anamuonea nani?
Who is oppressing who?
Nani anamuonea nani?
Who is oppressing
Nani ni haki yake hili shamba?
who? Whose right is this?
Nani ni haki yake hii nyumba?
Whose right is this house?
Nani ni haki yake hii gari?
Whose right is this vehicle?
Nani alimpiga nani kwa kumuonea?
Who strike who?
Na nani amlipe nani?
And who should pay who?
Yote hiyo ni sheria zinazotafuta haki.
All these are laws that are looking for rights.
Sema amen. Sasa Biblia inasema Musa aliandika juu ya haki
Now the Bible says, Moses wrote over the righteousness
Yes.
inayopatikana kwa sheria.
that is of the law.
Yes.
Na Mungu alipoiona akaona haijawasaidia sana watu, sababu hata mpaka sasa hivi haki hazitendeki maeneo mengi.
And when God saw it, he knew that he has not helped. Because till now, there's no right in many places.
Sema amen.
Amen.
Haki hazitendeki maeneo mengi, hata majumbani.
Rights cannot be done in many places.
Haleluya.
Amen.
Akitokea tu mtu ambaye anaonekana wa kumuonea, anaonewa tu.
Even a person appears that looks like can be oppressed, they will be oppressed.
Anaonekana hana sauti kwenye familia, anaonewa tu.
If they don't have a voice, they will be oppressed.
Anaonekana labda mjomba na kaka wanaelewana, na wewe una kesi na kaka, mjomba anaamua kupambana na wewe, unapokosa haki yako.
They look, an uncle and a brother, they get along. And you have a case with your brother. They fight on the other side and they take your rights.
Hello.
Amen.
Hebu sema haki.
Say rights,
Haki.
Sema tena.
Haki.
rights.
Hata humo barabarani kuna haki za barabarani, lakini kuna watu usiku na mchana wanavunja haki, hata haki saba zote, sheria saba anazivunja na hafanyi chochote, kwa sababu kuna mtu anamfahamu, kwa sababu ametoa kidogo.
Even when you buy the road, but there are people, night and day, they are breaking the law. Even 7 laws, all of them, they break them. And then nobody can do anything to them because there's somebody they know, because they've given something.
Yapo hayo mambo,
Those things are there.
yaani mtu anaiona ni kama hajaiona.
It as if they haven't seen anything.
Sema amen. Lakini mwingine anakakosa kamoja tu,
But the other person, one mistake, and you'll be stopped.
simama. Haleluya. Na hata kama alipokosa linatafutwa.
Even if there's no any wrong, but they will search for it.
Lakini mwingine akija, ni wewe, hata tairi kama moja limepasuka. Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo ni kawaida ya dunia na ni kawaida ya sheria.
So that's the norm of the world. That's the norm Of the laws.
Sheria haitendi haki 100%.
The laws, They are not doing their rights 100%.
Wangapi wameonewa hata kama wana haki?
How many of you are oppressed even when you have the rights?
Wangapi wamenyang'anywa hata kama walikuwa na haki?
How many things are taken?
Hata wengine mko hapa.
And their things are taken even if they had rights.
Sema amen.
Amen.
Nasema usisumbuke.
Do not be troubled.
Sheria haijakupa haki.
The law will give you rights, and
Neema itakupatia haki.
Amen.
grace will give you rights.
Imani itakupatia haki.
Amen.
Faith will give you rights.
Kwani wangapi hata wakiwa hapa ninawaambia kwamba okay, kuna watu nawadai hawakulipi.
How many of them I will declare to them
Haitapita dakika kadhaa watakuwa wamekulipa.
that
Sema amen. Ni polisi gani anawafuata mpaka anakuambia kimbia M-Pesa kawalipe?
which police will go to them?
Haleluya. Huo ni utendaji kazi wa serikali ya rohoni, serikali ya ufalme wa Mungu ambayo haiwezi kushindwa.
That is the work of the government of the Spirit, the government of the kingdom of God that cannot be defeated.
Wengine sasa si aseme na saizi ili watulipe hela zetu.
Oh yes.
Nikikasirika
Kasirika.
dakika chache baadaye nasikia nitakasirika. Nasikia nitakasirika. Sema amen.
Amen.
Hebu sema kirahisi tu.
Simply,
Kirahisi.
Hebu sema mambo magumu
Mambo magumu.
hard things in the law of the world, in faith, they are very simple.
kwenye sheria za dunia, kwenye imani ni rahisi tu.
Hallelujah.